Tupo sasa.
Eh.
Sasa siku ile nakumbuka tulistudy candlestick kwa sababu lazima kwanza tuzijue candle ili iwe rahisi sisi kuweza kudili na technique ama strategy mbalimbali ambazo nyingi zinahusiana na candlestick, zinadili na candlestick. Kwa hiyo candlestick ni kitu muhimu kwa sababu ndo lugha ya soko. Umeona soko linaonyeshwa katika candlestick na candlestick ndo lugha rahisi ya sisi kuweza kuzistudy hizi candle na kujua kwamba price inaweza ikawa ina uelekeo fulani. Sasa tulikuwa tumediscuss, nadhani tulidiscuss aina zile pattern kama mbili ambayo ni bullish engulfing pamoja na bearish engulfing, tukawa tumeishia kwenye hammer, tumeishia kwenye hammer. Sasa nataka leo tunafu tutaona namna jinsi zitakavyotuletea urahisi na tutaona namna kwenye chati zinavyoleta mantiki. Sasa leo nataka tuende direct kwenye chati moja. Tutafute hammer hapa ambayo imekaa vizuri. Kwa mfano hii hapa, hii ni hammer. Lakini kimsingi ngoja tuchore tu ili tusipate tabu hapa. Ngoja tuchore. Nasema kwamba hammer ni kama nyundo hivi. Inakuwa ina shadow kutoka hapa, let's say mpaka hapo. Tuseme ndo hammer. Hiyo hii ndo hammer hapo ambapo nimekuchora, lakini haijatokea vizuri kwa sababu ya naona hata idea hammer the way inavyokuwa, na of course hapa tunaweza tukaifananisha na hii hapa, hii hapo ni hammer. Ila kitu cha msingi hapa ambacho unatakiwa kukizingatia sana ni kwamba hammer, sifa ya hammer ni nyundo. Yaani hapo kwenye hapa hutakiwi kuumiza sana kichwa, ni nyundo, ni kama nyundo, lakini hiyo shadow yake make sure inakuwa ndefu, kwa sababu shadow yake ikiwa fupi, let's say kwa mfano ikiwa shadow yake inaishia, ngoja nifupishe hapa ili uone ninachomaanisha. Kwa mfano shadow yake hapo hapo ilivyoishia hapo, hiyo inakuwa haina sifa nzuri za kusema kwamba tuiite hammer. Of course kwa macho ukiangalia ni hammer, lakini hammer ikiwa na shadow fupi, shadow yake ikiwa fupi, bado inakuwa haitupi uhakika wa sisi kusema kwamba hii ina sifa zote za kuwa hammer, kwa sababu hammer ina maana yake kubwa sana kwenye masoko. Ukiona hammer, kuna sehemu ukiiona kama kwenye downtrend kule, maana yake inaashiria reversal. Unaona, sasa ikiwa ina shadow ndogo hii, maana yake wewe endelea kufanya uchambuzi kwa kutumia mbinu nyingine tena, usizingatie hammer kwa sababu itakuwa haijamaanisha maana yani ikiwa ipo ina urefu zaidi ya ile nyundo yenyewe ya juu, iwe na urefu zaidi mara mbili mpaka mara tatu, ndio inakuwa ina kadri inapokuwa ndefu zaidi hiyo shadow ndio inakuwa ina maana zaidi. Unaona, na sijui kama nilikugusia siku ile maana ya hii shadow. Maana yake ni kwamba rejection kwamba watu wamekataa. Umeona, ilikuwa wanaishusha price na of course walishaishusha hadi hapa, seller wanaouza walishaishusha bei hadi hapo, ndio maana ikatokea hii hammer. Hammer haitokei tu kama bahati mbaya au haitokei kwa sababu inatokea kwa sababu maalum. Hammer inatokea kwa sababu kunakuwa kuna rejection. Kama hapo seller walikuwa wanaipeleka chini vizuri tu, lakini buyer wakaingia, au buyer sasa ndio wanaoleta hiyo rejection, wana reject bei isiendelee kushuka chini kama ambavyo seller walikuwa wanaishusha. Kwa hiyo wanapo reject, wana reject kwa kubidi, wanabidi kwa kubuy, wanakuwa wanabuy, wanaweka order za kubuy na hivyo price inapanda, na price ikipanda lazima itakuachia alama kwamba alama itakuwa kuonyesha kwamba bei ilishafika hadi eneo fulani, na hiyo lazima uijumlishe ama uiweke kwenye time frame fulani. Lazima ujue kwamba hivi vitu vinaendana na time frame. Unaona, kwa hiyo candlestick kama ambavyo tuliziangalia ni zinatuonyesha soko lilipotoka na lilipo, lakini pia zinatupa information kwamba kuna mapambano ambayo yanaendelea kati ya buyer na seller, wanaouza na wanaonunua. Umeona, lakini mpaka hiyo candlestick ifunge ndo tutajua nani kashinda, buyer au seller au wametoshana. Na hiyo candle wakati ikiwa inaendelea, it means kwamba tunasubiri mpaka tuone inapofunga inafungia wapi, kwa sababu ikiwa bado haijafunga usifanye maamuzi hii ni seller wapo wengi. Kwa hiyo unaweza ukapata tena formula kwamba ngoja ni sell. Kwa hiyo ndio uhakikishe unasubiri kama unatumia 1 minute time frame, 5 minute time frame, 15 minute time frame, 30 minutes time frame, even 4 hours time frame. Kila kwamba katika time frame. Kwa mfano labda nipo kwenye time frame ya 30 minutes, dakika 30, riziki candle ifunge, unaona. Kwa hiyo hammer ina maana pana sana, na hammer ni kitu kizuri sana ukikielewa, kwa sababu mbeleni huko kinakuja kinaingia kwenye setup nyingi sana. Kwa uzoefu wangu mimi, hammer inaingia kwenye setup ukielewa vizuri na ukijua jinsi ya kucheza nayo, ina maajabu zake na kwa nini hammer inatokea. Na kinyume cha hammer tuliona kwamba tuna, nisogeze hapo, ndio sema kwamba hii ndo hammer, lakini tuna shooting star, kuna shooting star ambaye, ngoja tu duplicate hii.
Yes. Kuna huyo hapa ambaye ni kinyume chake sasa. Shooting star. Hizi ni candlestick. Mmoja anaitwa clone. Haya, huyo anaitwa shooting star na ni kinyume cha hammer. Mambo yote ambayo anafanya hammer huyu anafanya kinyume chake. Ewe, nadharia yake ni kwamba ni ile ile, inamaanisha rejection ama tunasema kwamba price ilikuwa inapanda, buyer walikuwa wanaipandisha price juu, lakini ikafika point ambapo seller wakakataa. Hao ndo wanaoleta rejection sokoni, wakareject kwamba bei isiendelee tena kupanda, wakareject. Kwa maana gani? Kwa maana ukiangalia hii candle kama ambavyo nimekuambia kwamba lazima uangalie candle kwa time frame fulani na make sure time frame inakamilika, candle inakamilisha time frame yake, ndo ujue kwamba hiyo imefunga ikiwa hammer au imefunga ikiwa shooting star au imefunga ikiwa bullish ama bearish. Umeona? Kwa hiyo hapa tunasema kwamba ngoja nishushe hichi ili nikupe mfano hapo kwanza, kwa sababu wanaopandisha bei ni buyer. Buyer wanapokuwa na buy sokoni, price inapanda, walishaifikisha huku juu, lakini shadow, kuwepo kwa hiyo shadow inamaanisha kwamba ilishushwa bei, ilishafika huko afu candlestick ikafunga, ikafungia hapa. Kufunga kwa candlestick hapo maana yake time frame ilimaliza muda wake, candlestick ilimaliza muda wake. Kama ni kwenye time frame ya 5 minutes au 30 minutes ilimaliza muda wake, candle ikafungia hapa. Kwa hiyo ikifunga hapa maana yake wewe ndio kichwani uitafsiri, yani ukiona tu tayari uitafsiri, wali reject bei isiendelee kupanda, kwa sababu seller wasinge reject hapa, maana yake price ingeendelea kwenda huko juu, ingeendelea kwenda huko juu, isingekuwepo hii shadow. Kama ambavyo huku chini unaona price imeshuka hadi huku chini, lakini haijaendelea kushuka sana kwa sababu hakuna shadow. Ingeshuka hadi huku chini, maana yake ingetuachia pia shadow. Hii shooting star ni kinyume cha hammer, kwa maana ya kwamba hammer inamaanisha bei ilikuwa inashuka, seller waka, I mean seller walikuwa wanaishusha hammer hiyo sasa, seller walikuwa wanaishusha afu buyer wakaingia wakaanza kuipandisha. Lakini shooting star inamaanisha kwamba buyer walikuwa wanaipandisha bei, buyer wameipandisha alafu seller wakaingia wakaanza kuishusha bei. Hizo ndo tofauti ya shooting star na hammer. Umeona, na hizi setup mimi nazipenda kiukweli na kufundisha na wewe uzizingatie kwa sababu zinatokea most of the time na kuna mbinu zake ambazo tukiendelea tutaenda kuzicombine na zita make sense. Kwa hiyo shooting star ndio hivyo simple, wala hutaki complicate, unatakiwa uzielewe kwa namna hiyo rejection. Na hichi kitu tunachokwambia rejection, rejection, hichi ndo hasa kinaleta maana, ndo kinaleta maana hasa kwenye hizi setup mbalimbali tutakazoziangalia ambazo zitakuwa zinaijumlisha hii hammer. Umeona, na hammer tutaitumia sana pamoja na shooting star, tutazitumia kwenye confirmation, kwenye mbinu zetu pale tulikuwa tunafanya uchambuzi. Umeona, kwa mfano tu kwa haraka haraka tunaweza tukafanya uchambuzi labda wa support na resistance, tukaona pale kwenye resistance chini ndo bei ina react, inarudi juu, ikifika kwenye support level inapanda, inapanda tena juu. Kwa hapo kwenye support level hatuingii tu blind, tunaenda tunaanza kubuy kwenye support level, tunatakiwa tupate confirmation au confluence. Sasa hiyo confirmation ama confluence ndo tunakuja kujumlisha sasa na hizi candlestick pattern mbalimbali tunazozifahamu. Tunaangalia pale kwenye support level tunaiona nini? Tunaiona hammer au tunaiona shooting star? Lakini ili tuingie kwenye trade tutatakiwa kwenye support level tuione hammer, ambayo kumbuka kwamba kwenye support level ni sehemu ambapo bei inakuwa imeshuka. Ndio hapo kwenye sehemu ambapo tunaamini ni bei ya chini, tunatarajia bei itapanda, inatuonyesha kwamba bei ilikuwa inashuka, seller wameishusha, lakini buyer wamekuja wamekataa. Buyer wamereject bei isiendelee kushuka, wameipandisha bei, imerudi tena juu na imefunga ikiwa hammer. Hapo ndo tunapokuwa tunapata hiyo confluence yenyewe kwamba okay, hii sehemu inaonyesha kabisa ni sehemu ambapo ndo sehemu buyer wataingia, lakini hammer inatuonyesha kabisa kwamba buyer wameshaingia kwenye hiyo sehemu. Hapo ndo tuna take action, tunaingia kwenye trade. Kwa hiyo hammer na shooting star ni candlestick mbili ambazo zina kazi kubwa sana kwenye forex trading. Umeona? Mfano ili tusipoteze sana muda tufanye kabisa mifano ya hammer na shooting star ili tukitoka hapo kwenye hammer na shooting star tuhamie kwenye pattern nyingine ambazo zitakuwa ni I mean evening star pamoja na morning star tutakuja kuziangalia, lakini hammer nataka tuje kwenye time frame ya 4 hours, time frame kubwa kabisa, ili tuone zile rejection kubwa, rejection kubwa kubwa. Ngoja hapo anguke. Sawa. Sasa kama hapo of course inatakiwa itupe maana halisi, zitaleta maana. Hii ni pair ya GBP USD, GBP USD. Ngoja tuende kwenye pair ambayo ina rejections nyingi sana. Ngoja tuende kwenye gold. Mtandao, yes, tayari hapo. Yeah. Ngoja kwanza tuiangalie hii hapa, japo sio kubwa kama ambavyo tunaitaka kama hii. Ngoja ni mark hapa, ngoja nichore cycle. Ona hii hapa. Of Course ni hammer, lakini bado hiyo shadow yake sijalizika nayo, bado sio hammer. Na unaweza kuona kwamba price jinsi hii huwa inasababisha price ina react. Unaona hammer nyingine hii hapa hii. Na unaweza kuona baada ya kutokea tu price imeelekea uptrend. Na vivyo hivyo shooting star zenyewe ndio namna tunavyozi spot na kuzipata. Sasa kuna sehemu zingine kwa mfano kama hizi, kuna sehemu zingine hizi, hii kwa mfano kama hii ni level ya support kabisa hii. Sasa sio lazima zitokee hammer au shooting star. Ndio maana tunasoma pattern nyingi. Ndio maana nimekwambia tutasoma pattern labda ya evening star, morning star hapa kwa mfano. Umeona? Ndio maana tunakuwa tunaona rejection, bei imepanda juu lakini hatujaona hiyo pattern ya hammer au shooting star sometimes kwenye juu. Umeona? Kutokana na nini? Setup zipo nyingi, pattern zipo nyingi tofauti. Kwa hiyo kama hapa hii sehemu hapa iliyotokea hii unaweza kusema ni bullish engulfing morning star, japo morning star inakuwa na candle tatu, lakini tutaenda kwenye hiyo mifumo. Kwa hiyo sio lazima kwamba kila sehemu kwenye rejection, kwenye support au resistance lazima utakutana na hammer ama shooting star. Sometimes unakutana na pattern nyingine tofauti, na ndio maana tunazisoma pattern nyingi ili tuweze kuelewa game. Umeona? Lakini wakati tukiwa tunaendelea kutafuta sana hammer, nataka nikuonyeshe hichi kitu kimoja hapa, nimekiona hapa na nataka nikugusie kidogo. Unakumbuka wakati nakufundisha kuhusiana na candlestick nikwambia kwamba tulisoma candlestick anatomy, maumbo ya candle. Kuna candles zina maumbo makubwa na kuna candles zina maumbo madogo, na nikakwambia kwamba candlestick ambayo inakuwa ina umbo kubwa, haijalishi iwe bullish ama bearish, inamaanisha kwamba volume ni kubwa ya watu wanao trade. Kama ni bullish, maana yake volume ya bullish traders ni kubwa. Kama ni bearish, maana yake volume ya bearish trader ni kubwa. Sasa volume yenyewe ninayozungumzia ama candles zenyewe ninazozungumziaga ni kama almost candles zote zinaonekana zipo ndogo ndogo, na hii ni time frame ya 4 hours. Maana yake hapa kila candlestick moja unaiona hapa inafunga baada ya masaa 4, ndio maana ya time frame ya 4 hours. Kwa hiyo hizi candle zote ukiziangalia kila moja imefungua na kufunga baada ya masaa 4, hata kama kakiwa ka mstari tu kamefunga kama haka hapa haka. Yaani usije ukadharau ka msalaba kwa mbali. Hiyo na yenyewe hapo nilioiwekea cycle imetumia masaa 4 kufungua mpaka kufunga. Usione hivyo. Imechukua masaa 4, ila tu inatuonyesha hapo kwamba buyer na seller kulikuwa hakuna movement kubwa. Buyer na seller walikuwa hawauzi sana au hawanunui sana kwa nguvu kiasi kwamba walitoshana nguvu. Ndio maana ikatokea hiyo huwa tunaita doji, inakuwa ni doji, inamaanisha kwamba buyer na seller wametoshana nguvu. Umeona? Na hivyo inatumaanishia kwamba wakati huo, wakati kipindi cha masaa 4 hayo kulikuwa hakuna movement sokoni. Inawezekana kuna sababu nyingi ambazo zimesababisha kusiwe na movement. Umeona? Kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanatokea sokoni. Sio kwamba masaa 24 yote soko linakuwa lipo active, yani linakuwa lina movement kubwa. Kuna masaa ambayo soko linakuwa lina movement kubwa, alafu kuna masaa ambayo soko linakuwa lipo low kabisa, lina movement ndogo. Lakini hiyo inategemea na pair na pair. Inawezekana sasa hivi pair ya GBP USD ikawa ina movement kubwa, lakini pair ya USD JPY ikawa ina movement ndogo. Kwa hiyo vyote hivi vinategemea pair na pair. Umeona, commodity na commodity. Yeah, kila kitu kina utaratibu wake. Lakini kama unaona hizi candle ndogo ndogo zimetumia masaa 4 kufunga, alafu yenyewe cycle ili uione. Hii candle hapa moja peke yake kubwa, hiyo hapo ya bearish. Hiyo imetumia masaa 4 na yenyewe kufungua hadi kufunga. Sasa unaona unaweza ukaona utofauti hapo. Na hiyo ndo maana halisi ya volume. Hapo hiyo maana yake ukiangalia hiyo candle inakuwa tofauti na candle zote, utaiona yenyewe imekuwa ni kubwa kuliko zingine zote kwenye time frame ambayo utaitumia. Na hivyo utajua kwamba hiyo candle kubwa maana yake kulikuwa na volume kubwa sana wakati hiyo candle ipo live bado haijafunga. Watu walikuwa wengi na hao watu ni seller kwa sababu hiyo ni candle ya bearish. Seller walikuwa wengi sana, waliuza kwa kiasi kikubwa. Na hiyo ina maana nzuri tu kwa sababu unatakiwa unavielewa hivi vitu ili ujue. Kwa mfano kama hiyo ukikutana nayo imetokea katika situation kama namna hiyo, maanake usije ukajisahaulisha kwamba hapo wakati huo walitokea trader wengi sana na walikuwa wana sell. Inawezekana kuna sababu fulani ilitokea, inawezekana kuna news fulani ilisababisha trader wakaja kwa wingi wakawa na sell, lakini usije ukajisahaulisha kwamba candle kubwa kama hiyo ukiiona kwenye time frame yako, it means a lot of trades zimetake place kwa wakati huo ambao candle hiyo ilikuwa ina run. Na hivyo hiyo ikikaa kichwani utajua kwamba okay, maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Kwa haraka haraka unapotakiwa kuitafsiri kichwani ni kwamba seller ni wengi sokoni. Seller ni wengi, yani maana yake mindset za watu wengi wanao trade hiyo currency yako ambayo umeiweka, wengi wanaonekana katika hilo lisaa wameuza, maanake bado spirit ya kuuza ipo sokoni, maanake bado seller wapo sokoni. Ndio maana hiyo candle kubwa ikitokea na itakuwa inamaanisha kitu kama cha namna hiyo. Lakini hautakiwi sasa umeiona tu candle kubwa limetokea eti unaingia sokoni. No, kwa sababu kuna kitu kinaitwa manipulation. Unaweza kujikuta candle hizi nyingine waga zinatokea kwa ajili ya kufanya manipulation. Umeona, zinatokea market maker wanazileta makusudi, wana sell kwa nguvu ili watu tuamini kwamba bei inashuka sasa hivi, alafu mnapoingia tu unaanza kusell wenyewe wana buy, kwa sababu market maker ndo ana mtaji mkubwa wa kuweza kupandisha ama kushusha bei. Umeona? Kwa hiyo unatakiwa usiwe na haraka ya kusema kwamba eti nimeshaliona ile candle ilikuwa tayari bei inashuka naingia. No, manipulation inatokea most of the time, na unatakiwa makini ili uhakikisha uingie kwenye trap. Sasa Seller wameingia, wapo wengi, wamelijaza soko seller. Lakini naingiaje mimi ili niendane na hawa seller, ili tuende pamoja na hawa seller? Unatakiwa sasa ndo hapo usubirie kitu kinaitwa pullback. Pullback ni setup ambayo tutakuja kuisoma. Unaona kama hapo imetoka hapo imekuja hadi hapa. Umeona? Maana yake buyer wamerudisha hadi hapa. Hii ndio tunaita pullback hadi hii level hapa. Umeona? Kwa hapo kwenye hii level hii ndio tunasema kwamba hii ndio pullback. Price imekuja ku pullback. Unaona? Kwa hiyo hapa kwenye pullback ndio tunapoingia. Seller wameli overwhelm soko. Seller wameingia, wanaouza wameingia kwa wingi sokoni, na candle hiyo ndio inayotuonyesha kwamba hawa seller wameingia kwa wingi. Na hii waga inakuwa nzuri sana endapo kama kukiwa kuna ukijumlisha na news, ukiwa tayari umeshaelewa fundamentals, ukijumlisha labda kuna news fulani ambayo imetoka ambayo inaonyesha kwamba price ya hiyo currency itaenda kushuka thamani, alafu unakuja huku sokoni unakutana na technical ambayo inakuonyesha kabisa kwamba okay, news inasema price inashuka thamani, alafu hapo umeona kabisa candle moja kubwa ambalo linaonekana seller waliingia kwa wingi sana sokoni. Maana yake unajua kabisa okay, spirit ya kusell bado ipo kubwa sana sokoni, lakini hautakiwi kuingia kwenye kutrade kwa sababu mitego mkali wa kuitegua hii mitego ili uweze kupata hela. Umeona? Kwa hiyo hapo ndo unaposubiri sasa hiyo pullback, kuona kwamba pullback imetokea kama hivi imerudi, hapo sasa ndo ukiona candle nyingine kubwa. Kuna nyingine nimeiona hapa, unaona kama hii ni candle kubwa ya kusell sokoni hapa, lakini sio kwamba most of the time ukishaona tu seller ni wengi wameingia sokoni kwa wingi, basi lazima bei tumeona huku bei iliposhuka, na hiyo ndio maana nimetoka kusisitiza kwamba yani kwenye trading moja ya kitu ambacho unatakiwa kuwa nacho makini ni hautakiwi kuwa na haraka ya kuingia kwenye trade. Ndio maana kuna kitu kinaitwa nitapitwa, yani uwe unaogopa kwamba hela nitakosa hela, nikichelewa kuingia nitakosa hela. Masoko yapo 24 hours na yanafanya kazi muda wote. Unachotakiwa ni kusubiri the right opportunity. Unatakiwa usubiri opportunity yako sahihi itokee ndio wewe uingie sokoni. Ila ukiwa na haraka utapoteza hela most of the time. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi haya masoko ni mitego inayotegwa na au ma professional trader, mabenki na makampuni makubwa yanayotrade hela kubwa ambayo wana uwezo wa kuisababisha bei ishuke au ipande. Mara most of the time sokoni wanatega mitego. Sasa mitego yao ile ni ukiwa mtu wa kuingia haraka haraka sokoni utaingia tu lazima kwenye trap zao. Unatakiwa ni mtu ambaye wa kusubiri the right moment. Na kwa nini tunasema kwamba unatakiwa usubiri the right moment? Kwa sababu trade zote nzuri waga zinatokea pale ambapo masses ama watu wengi wametolewa sokoni. Hapo ndo trade inapotokea vizuri. Kwa bei inaweza ikawa inataka kupanda au inataka kuingia, ambao wenyewe wanasell au wanabuy, bei haiwezi kushuka. Lazima uhakikishe bei imewatoa watu, na hiyo kuwatoa watu ndo hilo somo linaloitwa manipulation, ambalo kwa sasa hivi hauwezi kulielewa mpaka tukifika mbele huko ndo utalielewa, ukiwa tayari ushaelewa hizi technical na vitu vingine. Unaona? Kwa hiyo kuna hicho kitu ambacho kushuka, lakini kabla ya kushuka inataka ipande kwanza, iwatoe watu ambao wamesell na wameweka stop loss juu. Yaani always wenyewe wanaziwinda stop loss. Ndio maana kuna kitu kinaitwa stop loss hunter. Wanazihunt, wanaziwinda stop, kwa sababu stop loss ukitoka kwenye stop loss maana wewe unapata hasara, faida wanapata wao. Ndio maana wanatafuta sana stop loss, na ndio maana trade bora yoyote ile, trade nzuri inatokea pale ambapo masses ama matrader wengi wanakuwa wametolewa sokoni, na unawaona kabisa wakiwa wanatolewa. Tutaenda mbele, tutajifunza na utajua jinsi gani wanavyotolewa, na unawaona kabisa ukiwa unaangalia chart hivi, ukiwa umetuliza akili, unaona the way jinsi soko linavyowatoa, unawaona kabisa wakishatolewa. Sasa pale wewe ndo the moment unatakiwa uingie. Wakishatolewa ndo bei inaenda uelekeo ambao inataka kwenda. Naona hapo imeshanipa warning ya dakika zimeisha, ngoja ni cancel hii meeting alafu nafungua meeting nyingine ili tuendelee tuangalie hizo aina nyingine mbili za morning star pamoja na evening star.
Haya, poa poa.